Leo like I told you, umepiga shati fulani hivi noma. Utakuja kucheki mapicha baadaye kwenye Facebook yake ama Facebook yangu tu, sababu iko hivyo sana. Lakini tumepiga story na Nova Invader pamoja na Culture, imekuwa a very big vibe. Naamini kila mtu ambaye alikuwa studio alienjoy sana, lakini pia everybody ambaye alikuwa anasikiliza kwenye speakers za radio yetu 89.2 alienjoy. Naona messages nyingi sana ambazo zimekuja kwenye simu hapa zina appreciate sana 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 interview. Lakini message ya maana sana. Sisemi kwamba hizo zingine sio maana, sababu mama wa mzazi, yani mama yao sasa, wazazi wa Kolo walikuwa wanasikiliza, so walikuwa wanasema wazazi wa Kolo, Mwangi na Prezo, tunawasikiza sound and clear, wasalimie wote. So tuseme kama ni wazazi wao, tena ni wazazi wetu, you know what I'm saying? So it's a very good thing. Waendelee kusupport vijana. Stories za kuuliza hiyo kitu unafanya ni gani hiyo, sasa ndio wapunguze kidogo. Anyway, niko na ndugu yangu pia mwingine wa day one sana sana in the studio. Huu ni one of the best singers kabisa tuko nao, sio Nakuru tu lakini 254 East Africa. Huyu pia ni mtu ambaye ni the best performer ambaye nishaona akiperform on stage. Yani nimeattend shows nyingi, nimeona shows nyingi kwenye YouTube na nini, lakini performance za huyu kijana huwaga ziko on top sana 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 venye inafaa. Lakini pia kwenye angle za mavocal, one of the best vocalist ambaye unaweza tamani sana kusikia akiimba live bila mabeat na nini. I'm talking about Fundi Mr. Wogo Wogo, Jose Kaleson is in the building. Toka yote sawa mpaka leo tuko kwenye ndio mwisho. Ni kijana ambaye anajua kabisa bana kazi ambayo anafanya, ni kijana ambaye ana deserve kabisa mafanikio makubwa sana kwenye muziki, especially muziki wa gospel. Lakini pia ni kijana ambaye nikiwahi amka siku moja nisikie kwamba afanyi gospel, anafanya secular, siwezi kataa kuendelea kumsupport sababu talent iko na ndugu yako ni ndugu yako tu at the end of the day. Yote sawa. Semaje Mr. Wogogo, uko poa?
Yo, mi niko fresh, niko fiti.
Good to see you, man.
Hata mi nimefurahia sana long time.
Long time.
Long time sana.
Masimu zimekuwa nyingi.
Bana. Bana.
First off kabisa ndo mwisho imetoka. That's the recent video ambayo imetoka kwenye EP Sawa, ambayo tulilaunch kitambo sana sana sana. I want to talk about longevity, yani the way EP imekaa for a very long time, iko very relevant.
Yeah.
Ma videos zinatoka, ma audio ambazo tuko nazo bado ziko pale pale tu mpaka 2023. Bado tunaachilia projects ambazo ziko kwenye EP.
Yeah.
Inamaanisha hii EP ilikuwa nzuri, sound ilikuwa nzuri, everything about it ilikuwa poa sana. Umeridhia kabisa bana, uko confident kabisa na kazi ambayo imefanyika kwenye EP mpaka wa leo?
Yeah, mi niko sawa. Najua songs ni zangu, nilizifanya, niliziaminia sana ndo zikatoka. So ndio maana nazifanya mpaka saizi, na hiyo inaonyesha tu kwamba niko na imani kubwa sana na hizo projects.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia of course imani sana na ability ambayo uko nayo.
Yeah, kabisa.
Tuanze ku clear the airwaves kwenye vibe yetu saizi. Nikisikiliza Sawa EP, of course mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa pale wakati tunafanya launching na nini. The whole planning ilikuwa serious kidogo, you know what I'm saying? Shout out to Diko kwa kusababisha in a very big way projects nyingi kwenye EP.
Yeah.
One record ambao nataka ku clear airwaves kuhusu ni record ya Ndo Mwisho ambao ndo tuko na video yake sasa hivi.
Yes.
Ndugu zetu Uswazi Family walikuwepo, verse yao ilikuwa kwenye ile original, na mwenyewe nilipenda sana kusikiliza ile kwa verse fulani hatari, you know what I'm saying?
Yeah.
Lakini video tumetoa the other day, hawajasikika, hawajaonekana kabisa bana. What's going on? What happened mpaka ile verse inabidi iwekwe chini, Mr. Woga Woga asimame peke yake hapo?
Unajua kuna kujiamini, kuna kuamini pia watu na kuna kuaminiana.
Yeah. Yeah.
So wakati tulifanya hiyo song ya Ndo Mwisho tuliaminiana sana, lakini baadaye walinisumbua.
Yeah. Okay. Yeah.
Wakati wa kushoot na nini walikuwa wananituma sana, sijui ongea na management, hivyo ndio walikuwa wananiambia.
Okay. Yeah.
Nikienda kwa manager wao Ankali, mimi namuitaga Ankali Shadi, yeah.
Ankali, yeah.
Tunaongea, ananiambia ongea na maboys. Maboys nikienda ongea na management.
Again, management.
Maboys tena, yeah, sasa mimi nikaona hii ni mchezo.
Back and forth nyingi sana.
Nikaona hii ni mchezo tu.
Yeah.
Ni kama hawako serious na nini, na hawako walipe kitu.
Yeah. Yeah.
Mimi walikuwa wakuja na nguo za kuvaa. Mimi nilikuwa nagharamia kila kitu.
Pekee. Video, location, kila kitu ambayo iko pale.
Kila kitu. Mimi nilikuwa nawaambia mimi nagharamia kila kitu.
Yeah. All right.
So vile niliona wananisumbua, mimi ni msanii ambaye najiamini na nini. Mimi nikasema acha nitaingia studio nifanye project peke yangu.
Yeah.
So na ndio maana ikatoka, nikafanya ikatoka, na ni project ni nzuri zaidi pia.
It's a very good project, very good video.
Yeah. Though hawakupenda, though hawakupenda, Lakini ndio hivyo, haikukuwa wapende.
Hawakupenda.
So ni hivyo, wangependa ningeshtuka.
Yeah.
Yeah, lakini sasa hawakuwa wapende. So iko sawa.
Kwa nini ile back and forth? Unahisi kwa nini ile back and forth ilikuwa? Venye umeexplain hapo wakati mlikuwa mnafanya audio back in the days, mlikuwa mnaaminiana. Nataka kubelieve hivyo. What really broke kati yenu na Uswazi Boy? Of course around the time video inakuja kukaribia kutoka. Ni kwamba hawataki kuwa involved sana kwenye stories za kupanga video, lakini kuwa involved kufanya nini? Sababu umesema walifaa waje tu.
Unajua Uswazi ukiwafuatilia sana, hao ni wasanii wa maaudio sana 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 sana, audio sana.
Yes sir.
Videos zimetoka, zimeanza kuonekana juzi, na kama Uswazi wako na video moja. So kama group wako na video moja.
Yeah. Kama group, yeah.
So hao wamekuwa sana watu wa maaudio na nini. So mi singetegemea sana watu wa audio.
Yeah.
Wanaimba poa, lakini singetegemea sana watu wa audio tupange video, kwa sababu hao watu hawajui mipango inaendaje na kila kitu hawajaifanya hivyo.
Yeah. Okay.
So ilibidi mimi nimepanga mwenyewe. Alafu najua tena ikakuwa ngumu kwa sababu wao wenyewe hawako wanaelewana.
Oh, yeah. Okay.
Mara kundi tena ni kama hakuna, ni kama iko, ni kama nini. So mimi singekaa hapo, but iko sawa, mimi nilishatoa.
Kazi zako inabidi ziendelee.
Yeah.
It's a good thing yani. Nafikiri umesema hapo pia hawakupenda sana venye imetoka.
Yeah.
I wanna know reaction especially ya Pembe Kali Uswazi Boy. When he saw video ndo inatoka, ndo mwisho ndo hii hapa teaser imetoka, alikucheck hiyo message ilikaaje, alikupigia, hiyo transcript ya hiyo phone call ilikaaje, ama uliwacheck kusema yo project is going on?
Mimi nilitoa tu nikamtumia hiyo teaser, alafu akasema oh, safi safi.
Yeah. Yeah.
Hakuongea sana, alisema tu safi.
Amecomment on YouTube.
Hapana.
Yeah.
Haja comment.
Haja share hata project yenyewe.
So aliwekaga tu, I think aliweka mara hiyo mara moja tu hivi, haku explain, alitoa tu akaweka tu hapo.
Yeah. Okay.
Though nani babu alinicheck inbox ya Facebook, tukaongea kidogo, akaniambia, akakuwa na share hisia zake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh bro, mimi nakuelewa, umetoa ngoma nini, tulisumbuana ile wakati ulikuwa unataka, lakini sisi ni kama hatukuelewana.
Oh, yeah. Yeah. Okay.
Tena baadaye tena anakuja ananiambia, lakini bro ungeacha tushoot ile project ya kwanza tu. Sasa ukiangalia ni watu ambao wajielewi, ni kama hao ni wasanii lakini si wanamuziki.
Yeah.
Labda
Tofauti kati ya msanii na mwanamuziki ni nini, Kaleson?
msanii ni mtu ambaye anaweza tunga tu, unaweza tunga anything, lakini mwanamuziki ni musician.
Kutunga si kila mtu anaweza tunga, hata mtoto mdogo anaweza tunga kitu.
Ndio hiyo sasa, hata yeye ni msanii, huyo ni msanii.
So unaweza ukacompare Uswazi group yote na mtoto mdogo ambaye hata ikipigwa hivi kuna kitu, na unaweza una compare Uswazi family na Blessing.
Kuna kitu akaa mtoto wangu kabisa. Au wanaweza tunga, au ni wasanii, lakini kuna tofauti ya wasanii na mwanamuziki. So mimi ni mwanamuziki.
So
Mimi ni mwanamuziki, mimi naimba.
wewe unaimba.
Mwanamuziki anajijua, anajua kenye anataka. So mimi naimba, mimi nafanya vitu zangu fresh tu.
Noma sana, you know what I'm saying? Yo, Kaleson is in the building, Mr. Wogo Wogo. Ndio mwisho, video iko out already. Iko pale YouTube kwa channel ya Jose Kaleson, unaweza ukaiangalia sana. Baadhi ya video safi sana ambazo utaona this year, so far so good.
Kabisa.
Instagram account yake ni jose.kaleson, lakini pia Facebook yake unaweza ukamcheki Jose Kaleson ndo anatumia. Unaweza ukambook pia, si ndio?
Yeah.
Sababu tuko kwenye ile season ya kuvuka vuka, marura shows zinakuja hapa nyingi mbele, Kaleson.
Yeah.
So mabookings zianze kutembea.
Bookings zikuje bana, wanibook bana, wanibook bana, wasiniachilie.
Unaweza kumpigia ile verse ya ndoa ndoa ndoa, yani vitu viko material.
He who finds a wife finds a good thing. Ai, tuachie hapo.
You find love, you find sijui nini. Tusikilize ndio mwisho wa Kaleson. Kila bado yuko hapa, maswali ziko kibao kabisa bana sana kwake. Tutakuja kurefresh venye inafaa. Inabidi kama unasikiliza baadaye, take your time uingie kwenye YouTube channel yake, uangalie, comment, share na marafiki zako pia the video. Shout out to Caesar by the way on a very good video. Nafikiri na mimi honest, yani tukua honest kweli, Caesar kuna catalog kubwa, so far so good.
Yeah.
Na growth yake si wote tumeona from day one mpaka wa leo.
Yeah.
Nafikiri hii video ndio mwisho, ndio baadhi ya video zake bora according to me, sababu ya feel ambayo iko pale. Unajua kuna feel ambayo sometime unaweza ona video zote zinafanana, but hii inakuja with a very different feel, kama warmth fulani hivi noma.
Kabisa.
Hakuna vitu vingi sana kwenye video, locations ziko very very like, yani tusisumbuane sana.
Yeah. Caesar ni director mnoma sana.
Yeah.
Na Caesar nilimwaminia day one mpaka tunatumia foil paper kama reflector day one tukishoot fundi mpaka saizi.
Oh, yeah. Yeah. Kama reflector, yeah.
So ule hata Ule mi kwangu ni more than a director kwa sababu ni brother. Sababu tumejuana saizi like 21 years.
21 years on yani.
Yeah, so
Fanya naye amekucheki ukiwa mdogo, umemwona akiwa mdogo, so that's a very big partnership.
kabisa. Yeah.
Sema tusikilize ndio mwisho ambao iko na verse yako pekee mwanzo mwisho. You know what I'm saying? Singependa kupiga ile ya kwanza sababu
Kabisa. Ayo, achana nayo. Tunapoteza hiyo, tunapoteza hiyo.
ndio mwisho ndio ya hapo ya Kaleson.
Mogo